Matembezi ya wanajumuiya wote ambao walisoma kwenye chuo hiki, tunaita alumni, wale waliohitimu hapa. Kwa hiyo huwa ni kitu tunafanya kila mwaka, kwa hiyo ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaita MUHAS Fun Run Season 3. Kwa mwaka huu lengo kubwa ilikuwa ni kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha michezo hapa Chuo Kikuu Muhimbili katika kampasi ya Muhimbili. Kama unavyojua sisi ni chuo cha afya. Ni chuo cha afya ambao tunatoa mafunzo ya afya, tunafanya utafiti wa afya, lakini vile vile tunatoa huduma ya afya. Kwa hiyo inavyokuja swala la mazoezi sio swala la kuimarisha mwili, lakini ni swala la kiafya. Mkiangalia hapa Muhimbili, tukiwepo sisi chuo, Hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na taasisi ya mifupa ya Moi pamoja na taasisi ya saratani ya Ocean Road, wote tunahitaji kituo cha michezo. Hapa tuna wanafunzi, kuna sisi watumishi, lakini na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuna uwanja wetu ambao mnafahamu hapa, lakini ni uwanja ambao ni wa zamani. Sasa tumetafuta wataalamu wameutengeneza design kuangalia tunaweza kuwa na uwanja namna gani. Pale tumeona tunaweza kuwa na uwanja wa mpira wa miguu, tunaweza kuwa na uwanja wa netball na basketball, lakini tunaweza tukawa na jengo dogo kwa ajili ya kuoga na kubadilisha nguo pamoja na sehemu za vyoo, lakini juu yake tukawa na gym la kufanyia mazoezi. Tunaona hiki ni kituo muhimu sana kwa sababu kitaendana na majukumu yetu ambayo ni ya kufundisha, tafiti na kutoa huduma ya afya. Lakini kama unavyojua saa hizi kwa nchi yetu lakini na duniani kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kubwa sana inaongezeka. Hapa tunaongelea shinikizo la damu, kisukari, saratani na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Na sababu mojawapo kubwa ambayo imeonekana ni kwamba ni sauli ya maisha yetu tunavyoishi, namna tunavyoishi. Hatufanyi mazoezi, miili yetu haijibidishi, ukiweka mbali na mambo ya lishe. Sasa tunaona tukiwa na kituo hiki kitakuwa ni kituo muhimu sana. Tunafikiri wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanafunzi pamoja na wagonjwa wale ambao labda wametibiwa sasa wanaanza kurudisha afya zao, hiki kituo kinaweza kikatumika katika kuboresha afya zao. Kwa hiyo michoro tayari tunayo. Sasa tunachofanya sasa ni kuhamasisha wadau kuchangia kwenye kituo hiki. Kwa hiyo wadau ambao wamekutana hapa leo kwenye mazoezi haya ni sehemu moja wapo vile vile ya hatujajua tumepata kiasi gani, tutajua, lakini mahitaji ya fedha ni makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba wadau wa afya, wa elimu, wa mazoezi, tutakuja kwenu tupate fedha na tujenge kituo ambacho tunajua ni muhimu sana, kitatusaidia katika afya zetu. Hilo ndio kwa jukumu letu la leo.
Kitajengwa wapi mheshimiwa?
Pale hapo tuna uwanja wetu katikati ya hospitali ya Muhimbili na sisi hapa kuna uwanja tayari ambao upo, lakini hali yake sio nzuri. Kwa sasa ni kuujenga sasa na kuweka kama nilivyosema huo uwanja wa mpira, netball na basketball, lakini kikubwa sehemu ya kubadilisha nguo na kuoga. Watu wengi hapa chuoni wanapenda sana kufanya mazoezi, lakini nasema nikishamaliza kufanya mazoezi naoga wapi? Nabadilisha nguo wapi? Sasa tukiwa na uwanja mtu anaweza kusema mimi naingia nakuja saa 11 asubuhi, nafanya mazoezi, naoga, naingia ofisini. Au leo hii nitafanya kazi nitachelewa, nitatoka saa 12:30 naenda nafanya mazoezi, naoga, naingia kwenye gari, naenda nyumbani. Ukiongea na watumishi hapa na wanafunzi wako very excited. Ni kitu ambacho wanaona kitabadilisha maisha yao. Sasa wanafunzi wanasema itatusaidia hata kuboresha namna ya kusoma.
Pengine Profesa, ni tofauti na mradi ule wa kule Mloganzila ambao pia mlisema kwamba mna mpango wa kujenga kiwanja.
Chuo Kikuu Muhimbili sasa tuna campus tatu. Tuna hii campus ya Muhimbili ambao tuna ukubwa wa ekari 20. Ni campus imeanza tangu mwaka 63, kama unavyoona ni ya zamani. Tunaendelea kuiboresha pamoja na hicho kituo. Kule Mloganzila ni campus ambayo ni kubwa, ina ekari 3800. Kule nako sasa tumeanza kujenga mwezi huu tunajenga college ya medicine, na kule vile vile tutakuwa na uwanja. Lakini kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari vile vile wiki hii tumesaini mkataba na mkandarasi kule campus yetu ya Kigoma. Tunajenga campus ya Kigoma. Kule vile vile tutakuwa na uwanja. Kwa hiyo wale wakazi wa Kigoma na mikoa ya jirani na wenyewe wanatufanyia. Kwa hiyo ni kupeleka huduma hizi katika kampasi zetu tatu.
Kwa hiyo na hapa mmedhamiria ku kiasi gani cha fedha mtakachohitaji ili kujenga?
Fedha bado kunategemea sasa hizo design zikikamilika, hatujajua kiasi kamili, lakini ni hela nyingi kidogo. Lakini ikikamilika tutatoa mahesabu, lakini tayari watu ndio hivyo tunaanza kuhamasisha.
Matarajio kuanza lini?
Matarajio tunafikiri mambo kama yalivyopangwa, tunatarajia mwaka wa 2025. 2025 tuta mwaka, sio mwaka wa fedha, mwaka sasa mwaka wa fedha tuko 24 25. Tunafikiri mwaka 2025 tunaweza tukaanza. Yaani mwaka 2025 labda kwa wa pili wa tatu, na kulingana na fedha zinavyopatikana. Tunaweza tukaanza kidogo kidogo tukaendelea na vitu vingine.
Wadau wa kawaida wanaruhusiwa kuinject fund?
Yeah, sana. Ndio maana sasa tumeshatangaza sasa tunatengeneza vipeperushi, tumeshatengeneza andiko na tumeanza kwenda kwa wadau mbalimbali. Kwa niombe sasa nyie kama waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitusaidia kila siku kufikisha hizi habari njema kwa wananchi na wadau mbalimbali, naomba mtusemee. Na tutakuja kuwapa vile vipeperushi ambavyo vinaonyesha ni uwanja namna gani. Kwa ni habari njema, naomba muifikishe kwamba Muhimbili pale wanahitaji wadau wa kusaidia kujenga uwanja wa mazoezi. Na nyinyi waandishi wa habari, nafikiri kwa mfano, nafikiri mna timu yenu ya mpira wa miguu. Sijui kama mnayo. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkafanya mazoezi yenu hapa, mazoezi ya viungo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni jambo jema kwa watu wote. Asante sana.
Kuna Dr. Ntuli amezungumzia kuhusu kampeni ya Mtu ni Afya. Labda nyie kama chuo hichi mipango yenu ikoje katika kuendeleza hii kampeni?
Ni mipango kama mnavyojua sisi ni chuo cha afya, kwa hiyo tunafanya kazi karibu sana na wizara yenye dhamana ya afya. Kwa hiyo hata wanavyokuja, ndio maana hata leo hii tuliomba wawepo. Mtu ni afya ni swala ambalo naangalia kwanza afya yako wewe mwenyewe, usafi wa mazingira. Tukienda kwenye jamii tunaangalia kuwepo kwa vyoo na matumizi ya vyoo sahihi. Na sisi hapa chuoni tuna kabisa skuli ya afya ya jamii. Kwa hiyo tayari tuna mikakati ambayo tunafanya na kuhamasisha jamii kwenye afya ya jamii. Kwa hiyo sisi vile vile ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo tunashirikiana sana na Wizara ya Afya kuhamasisha kwenye mafunzo, lakini vile vile tunafanya tafiti kwenye mambo ya mtu ni afya, ni kusudi tukipata yale majibu ya tafiti yatusaidie ni miongozo gani na vitu gani tunatakiwa tufanye kusudi kuboresha afya za Watanzania.
Ambayo tulizindua mwaka huu yenyewe inajikita sana katika kuhamasisha jamii kufanya mazoezi, lakini na kuchukua tahadhari mbalimbali ili ziweze kubakia na afya ambayo iko intact. Na swala la mazoezi ni kipaumbele namba moja, ulaji ulio sahihi, lakini na usafi wa mtu mmoja mmoja na usafi wa mazingira. Tunahamasisha swala la usafi kwa kuzingatia au kwa umbali wa mita 5 kuzunguka kila nyumba, lakini na swala la ujenzi wa vyoo kwa maeneo ya vijijini na matumizi ya vyoo. Kwa hiyo sisi kushiriki kwetu hapa leo tumefurahi sana, kwa maana tunaamini kwamba kama tutakuwa na jamii au mtu mmoja mmoja ambaye ana afya bora, basi hii itapunguza gharama kwenye ngazi ya kaya, lakini na ngazi ya taifa, na hivyo kuwa na jamii ambayo inakuwa na afya iliyo bora na hivyo kuweza kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo kampeni ya Mtu ni Afya ni falsafa ambayo inatutaka sisi kuzingatia kanuni zote za usafi wetu sisi wenyewe, ufanyaji wa mazoezi, ulaji ulio salama, lakini bila kusahau kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mazoezi hayaishi tu kuweza kuongeza kinga zetu za mwili, bali pia inasaidia sana katika muonekano wetu wa mwili. Mimi nisiwe na maneno mengi zaidi ya kuwashukuru na kuwapongeza, na nilikuwa namuomba makamu mkuu wa chuo kwamba tufanye utaratibu angalau mara mbili kwa mwaka, tusiishie kufanya utaratibu huu mara moja kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo tutajenga utamaduni wa jamii ambayo inafanya mazoezi na mbalimbali. Kwa hiyo sisi tupo pamoja kama Wizara ya Afya muda wowote like, na sisi kama sema fanya kwe, usibaki nyuma, mtu ni afya. Asanteni sana.
Sana. Jina langu ni Marsha Makata Yambi, mimi ni rais mwenye ara ndogo wa alumni wa MUHAS. Kubwa kabisa tuseme kwamba mipango hii imo katikati yetu, kwa sababu kupitia mimi ninakaa katika mikakati yote, vikao vyote vya mikakati na kutengeneza mikakati vya MUHAS, na ninasema kwamba kwa sisi tunaona kwamba ni fahari kubwa sana. Miaka hiyo tukisoma hapa, kiwanja kile kwanza kilikuwa hata kina ukubwa huo tunaoona sasa hivi, lakini vile vile niseme kwa ndoto hii nzuri na ya maana ya kuweza kutengeneza sehemu ambayo hii ni community kubwa, sehemu ambayo itasaidia wanajamii wa hapa waweze kupata sehemu ya kufanya kupasha mwili wao moto kwa michezo, kwa mazoezi. Ni jambo ambalo tunasema kwamba ni jambo la kisasa. Lakini usasa huu kama jinsi ambavyo Profesa Kamuhabwa aliongea, tunasema kwamba ni jambo ambalo ni muktadha wake mkubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaendana na changamoto zilizoko.
Changamoto hizi ambazo ni za magonjwa nyemelezi, lakini vile vile changamoto ambazo tunasema kwamba maisha yetu yamekuwa yanaendeshwa zaidi na mambo mengi. Kwa hiyo kuna kuweza kufika masaa 24 usikumbuke habari ya mazoezi kwa sababu mambo yamekuwa yamepandana mengi. Lakini vile vile niseme kwamba tukiangalia kwa ukubwa wake hata katika swala zima la mitaala yetu, tunaangalia jinsi ambavyo pia tunaona integration ya hili jambo la mazoezi linakuwepo, lakini vile vile la swala zima la afya bora kwa ajili ya miili yetu, lakini vile vile wale ambao tunawapa elimu hiyo, kwa sababu yapaswa kuonekana katika muonekano sahihi, ili yule hata unayemweleza kuhusu muonekano sahihi naye aweze kuwa ahamasike. Kwa hiyo tupo pamoja, lakini niseme kwamba tuna mafungu mengi, sio tu hili fungu moja la alumni kama wa pamoja, but rather pia wale katika darasa mbalimbali ambazo tumehitimu hapa, tunaangalia ni jinsi gani tutaweka alama. Kwa hiyo kupitia mikakati ya chuo chetu hiki, tutaona ni jinsi gani tutahamasisha na kuweza kuwa recognize wale ambao watanyosha mkono katika kufanya jambo moja ama lingine. Na tuseme kwamba kwa kupitia hao hao ambao tumefanya kuhitimu hapa, tuna nafasi mbalimbali huko katika dunia yetu. Kwa tunaona kabisa kwamba ni muhimu kabisa hili jambo tukalipeleka mbele zaidi, na tunashirikiana kwa karibu sana sana na wale wote ambao tunasema kwamba ni alumni wenzetu. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Pendo Paul Karantini, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kanda ya uguzi hapa MUHAS. Kipekee nao furaha kubwa sana kuweza kushiriki mashindano haya au fun run nikiwa hapa Muhimbili, kwa sababu mashindano au mbio au kukimbia mazoezi ni muhimu katika maisha. Mimi ni mkimbiaji na nimekimbia kilomita 15 zote nimemaliza, kwa sababu ninafanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hiyo wengine wasikose, tuna season nyingi, kuna season 4 mwaka ujao na miaka inayokuja. Usikose, wewe ni mwana MUHAS au alumni, naomba uje pia, maana mazoezi yanasaidia katika kuimarisha mwili, kuepukana na magonjwa, lakini pia inasaidia kurefresh. Asante.
Pengine nini unachoweza kuambia MUHAS fun run hizi kuwa endelevu katika kuwasaidia wananchi kujikinga na maradhi ya
Kwa MUHAS na uongozi wote wa chuo chetu waendeleze haya mazoezi. Pia wale facilitator wengine waendelee kusupport hii kazi, kwa sababu wanaoshiriki ni watu wengi, wengine ni watu wa nje pia, ambapo mazoezi haya yatawasaidia watu wote, iwe ni mtu mzima, iwe ni kijana au mtoto mdogo. Atakapokimbia japo ni kwa siku moja, lakini itamsaidia pia katika kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa.
Asante sana.